Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andigunyu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya familia yako, sehemu ya tatu. Bila shaka umeanza kuwa baba kabla ya kumpata mtoto wa kufanana na wewe. Ulianza kwanza kuwa mama kabla ya kumpata mtoto wa kufanana na wewe. Ulianza kwanza kuwa mtoto kabla ya kumpata mzazi wa kufanana na wewe. Ulianza kwanza kuwa mume kabla ya kumpata mke au kumfanya mke wa kufanana na wewe. Ulianza kwanza kuwa mume au mke kabla ya kumpata au kumfanya huyo mume wa kufanana na wewe. Na imekuwa kila kitu kwanza wewe ndiye uliyeanza kuwa kabla ya kumpata huyo mwingine na kuwa wa kufanana au familia yako. Na hivi ndivyo ulivyoanza kuwa kabla ya kumpata au kumfanya wa kufanana na wewe, huyo mke, huyo mume, huyo mtoto, huyo baba, huyo mama yako, au kwa jina moja mzazi wako, na kuwa familia yako. Kwa kuwa kabla ya kujikamilisha kuwa mume, au kwa neno moja kwamba umekuwa mume kwanza kwa wewe kujua kwamba kwa wanamume ulionao hakuna mwingine aliye mwanamume wewe. Hakuna mwingine aliye mwanamume wewe. Na moja kwa moja ukawa mume, ukawa katika cheo cha mume. Na umekuwa baba baada ya kujua kwamba hakuna mume mwingine aliye wewe popote pale ulipo. Umekuwa baba baada ya kujua kwamba hakuna mume mwingine aliye wewe popote pale, na kukufanya moja kwa moja wewe kuwa ndiye baba wa jinsi hiyo wa wewe mume ulivyo. Ndivyo ilivyo kwako wewe mke. Umekuwa mke, umepata cheo cha mke baada ya wewe mwenyewe kujua kwamba hakuna mwanamke mwingine aliye wewe mbinguni na duniani, ikimaanisha Popote pale, na moja kwa moja umeingia katika cheo cha kuwa mke, na hao wengine kubaki kuwa wana wa mke. Na pia umeingia kuwa mama, si baada ya kumpata mtoto. Umeingia kuwa mama baada ya kujua kwamba hakuna mke mwingine aliye wewe popote pale mbinguni na duniani. Na kwa jinsi hiyo, moja kwa moja wewe umekuwa mama, mama wa wengine wote, ikimaanisha yoyote yule kubaki kuwa wa kufanana na wewe, ikimaanisha wametokana na jinsi wewe ulivyo, hivyo hivyo kwa kuonekana kwako. Ndivyo hatua za mamlaka zilivyokuja kwako wewe uliye baba. Umeanza kuwa baba kabla ya kumpata wa kufanana na wewe, yani mtoto. Umeanza kuwa mama kabla ya kumpata wa kufanana na wewe, yani mtoto huyo. Umeanza kuwa mke kwanza kabla ya kumpata wa kufanana na wewe, yani mume huyo. Umeanza kuwa mume kabla ya kumpata wa kufaana au wa kufanana na wewe, yani huyo aliye mbele yako. Ndio, umeanza kuwa mke kabla ya kumpata huyo mume. Ndivyo ulivyo. Umeanza kuwa mzazi kabla ya kumpata huyo mtoto. Na kwa jinsi hiyo ndivyo familia ilivyoanza baada ya wewe kuwepo. Ndivyo familia, ndivyo wakufaana au kufanana na wewe walivyoanza kwa kuwafanya kwako baada ya wewe kuwepo. Na hiyo ndiyo iliyokufanya maisha yako yakawa vema, uwepo wako ukawa wa milele, kwa kuwa popote pale ulipo bado ni wewe na hakuna mwingine aliye wewe wa kuchukua nafasi yako ya utoto wako kwa wazazi wako. Hata kama wewe utazaa watoto, lakini kamwe watoto hawatakuwa wewe kuchukua nafasi yako kwa mzazi wako. Hata kama familia yako kuna watoto wangapi, dada yako hatakuwa wewe kuchukua nafasi yako kwa wazazi wako. Ndio maana uwepo wako wewe ulianza kwanza kuwa wewe kabla Ya hao wengine. Ulianza kwanza kuwa mtoto kabla ya kumpata wa kufanana na wewe huyo mzazi wako, na kuja kwako kukwambia mimi ni mzazi wako, na wewe kwa kutazama ukasema mimi ni mtoto wako. Kwa hiyo familia ni yako wewe mtoto, familia ni yako wewe mzazi, familia ni yako wewe baba au mama. Wewe ndio ulianza kuwepo hapo, na kwa kuwa wewe ndiye ulianza kuwepo hapo, kwa jinsi ile ya kumfanya huyo mume, kwa kuwa tayari ameshakuwa mume, sasa kumfanya huyo mume kufanana na wewe mke, hiyo jinsi ya sura ya kufanana ndiyo furaha yako wewe mke inayokuweka hapo kuishi mapenzi ya jinsi unavyotaka. Ile jinsi ya kumfanya huyo mke aliyekwisha kuwa mke kufanana na wewe mume ndiye furaha yako wewe kuwa familia moja ya kuishi mapenzi ya jinsi unavyotaka sawasawa na ulivyo. Ile jinsi wewe ulivyomtazama mtoto wako na kumfanya, kumbuka, umemfanya kwa kuwa tayari yupo, ili kufanana na wewe uliyekuwepo kwanza. Na kwa ile njia ya kumfanya kwa jinsi ile ile alivyo, ndiye pumzisho au raha au utulivu wa familia yako wewe baba, utulivu wa familia yako wewe mama, utulivu wa familia yako wewe mtoto, na kubaki baba kuishi mapenzi kwa jinsi unavyotaka, mama kuishi mapenzi kwa jinsi unavyotaka, mtoto kuishi mapenzi kwa jinsi unavyotaka, kwa kuwa kila mmoja wako amefanana na wewe kwa jinsi vile vile alivyo, kwa kila jinsi anachokifanya katika maisha yake kuwa ni usaidizi, yani ni sura ya kufaana na wewe popote pale ulipo. Na hiyo ndiyo jinsi familia au siri ya familia ilivyo katika kuishi kwenu. Ndiyo, umekuwa familia ya Mungu kwa Mungu kukufanya kuwa wa sura yake. Pia Mungu amekuwa wa sura yako, si amekuwa wa familia yako, si yeye kujifanya wa familia yako, bali kwa wewe kumfanya kuwa wa familia yako, yani wa kufanana na sura yako ya jinsi ulivyo. Haikujalisha wala haijalishi wewe unaonekana vipi, wewe uko vipi, lakini jinsi hivyo hivyo ulivyo umemfanya Mungu Kuwa wa familia yako, yani wa kufanana na wewe. Umemfanya pasta huyu Andegunyu pumzisho hili la Mungu kufanana na wewe, yani wa familia yako. Ni wewe ndiye unayemfanya kwa jinsi unavyomfanya na kupata utulivu, ndiye furaha au raha ya kuishi kwako wewe pasipo shaka tena. Ulikuwa una shaka utatoweka, yupo atakaye chukua nafasi yako, lakini kwa kusikia neno hili, kwa kuwa na pumzisho hili, umekuta hayupo tena na umepata utulivu. Ulikuwa unajua yupo wa kuchukua nafasi yako, wewe mume kwa huyo mke, wewe mke kwa huyo mume. Hakuna. Ukisha kuwa na Mungu, ukisha kuwa ni familia ya Mungu, ya pumziko la Mungu, pumzisho hili la Mungu, hakuna wa kuchukua nafasi yako kwa namna yoyote ile, hakuna. Bali yoyote yule ni wa kufaana na wewe, ni wa familia yako, kwa kumfanya kwako kwa jinsi vile vile alivyo mtoto wako, mzazi wako, mume wako, mke wako. Kumbuka, umemfanya mume kwa jinsi vile vile alivyo kuwa wa sura yako wewe uliye mke. Umemfanya mke kwa jinsi vile vile alivyo kuwa wa sura yako wewe uliye mume. Umemfanya mtoto kwa jinsi vile vile alivyo kuwa wa sura yako wewe uliye mzazi. Umemfanya mzazi kwa jinsi vile vile alivyo kwa kuwa wa sura yako wewe au wa familia yako wewe uliye mtoto. Na ndio maana na umemfanya si kwa kufanya chochote, bali umemfanya kwa uwepo wako hapo ulipo, kwa jinsi hiyo ulivyo, popote pale ulipo. Umemfanya mume huyo si kwa kufanya chochote, bali kwa uwepo wako wewe mke, kwa jinsi hiyo ulivyo. Umemfanya mke si kwa kufanya chochote zaidi, bali kwa uwepo wako hapo ulipo wewe mume, kwa jinsi hiyo ulivyo. Umemfanya mzazi si kwa jinsi yoyote, bali kwa uwepo wako hapo ulipo. Amekuwa na ni wa kwako tu. Umefanya utajiri kuwa wa familia yako, si kwa kufanya chochote, bali kwa uwepo wako tu hapo, kwa jinsi hiyo ulivyo. Umefanyika uponyaji hapo ulipo, si kwa kufanya chochote, bali kwa uwepo hapo ulipo, kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo. Ndio naongea na wewe popote pale ulipo. Wewe ndiye uliye vema ya familia yako, yani usahihi wa uwepo Wa familia yako, pumzisho la uwepo la familia yako. Na ndio maana niko hapa kukupa raha ya familia yako, pumziko la familia yako, pumzisho la familia yako. Pokea pumzisho hili, pokea raha ya pumzisho la familia yako. Si pumzisho, si raha ya siku moja, bali ninakupa furaha ya raha ya familia yako ya katika uzima wa raha ya milele. Nimekupatia popote pale ulipo. Pokea pumzisho hili la furaha ya raha ya familia yako, familia ya uponyaji wako, familia ya muujiza wako, familia ya utajiri wako, familia ya mafanikio yako, familia ya kazi yako, familia ya jinsi vyovyote pale ulipo. Pokea furaha na raha hii iwe pamoja nawe.